Kwa lugha fasaha, sisi tunamaaga Ramadhani. Tulikuwa sisi kabla siku chache tunampokea Ramadhani. Maksudi hii Ramadhani kila mwaka itakuja kwa muda wake, lakini mimi na wewe hatuna garanti. Je, Ramadhani inakuja takuwepo duniani au utakuwa katika miongoni watu wa kiyama? Hivi tabia binadamu, muda inakimbia sana, muda inaenda sana. Katika alamatu akhir zaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema tasaru'ul azman, muda inakimbia kweli. Na hii muda usifurahie, inaondoka katika umri yako. Hii Ramadhani imeisha, lakini umri yako kama Allah amekupangia ondoka duniani miaka baada ya miaka 40 ufe, umri yako 40 ufe. Kama uko 32 leo, manake miaka moja wao ushasogea kiyama. Sasa hii muda inakatika katika umri yako, usifurahie sana. Takia muda usipoteze ovyo. Weka akaunti yako akhira, amali njema ile ambayo inakusaidia wewe. Ramadhani mwezi wa khairi, mwezi wa rahma, mwezi wa baraka, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa watu kusali tarawehe, mwezi unasikia amani, hafanani mwezi mingine kweli. Na hii takia binadamu afanye tauba, arudi kwa Mola wake kabla hajamkuta kifo. Maana kifo hapigi hodi, kifo hapigi hodi, inakuja ghafla tu. Na dunia sehemu ya kupita tu, sio sehemu ya kukaa milele. Maana Mungu anasema, enyi watu mmeamini, mtubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba kweli kweli. Na Muislamu atakiwa asikate tamaa kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeasi Mungu, madamu uko hai, dhambi yoyote ufanya, madamu unarudi kwa Mola wako, unatubu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Wewe usikate tamaa, nilie Mola wako, hii muda chache bado, omba Mungu msamaha, Mungu atakusamehe. Mungu anasema katika Qur'an, Mtume Muhammad, mwambie watu wangu wema ambaye wamepoteza muda yao kwa maasi, wameniasi mimi sana mpaka wamevuka mipaka. Lakini pamoja na hivi Mungu anasema usikateni tamaa kwa rehema ya Allah, kwani Mungu anasamehe dhambi yote. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Sasa Mungu hawezi kusamehe dhambi yote mpaka urudi kwake, muombe msamaha. Tufanye haraka, mtu asipoteze muda wake, muda chache umebaki hii. Takie Muislamu amtubu kwa Mola wake, aombe msamaha. Wangapi wao kitandani mgonjwa hajafa, wangapi yuko hai kafa ghafla, kifo hajui. Huyu mgonjwa kifo muda wake imekuja, wewe utaondoka tu. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi hii siku chache imebaki, tukithirishe dua, qiyamul layl, kusoma Qur'ani, kumsaidia watu maskini. Bado Ramadhani bado siku chache, tafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadri iko 10 ya mwisho, na Mtume anasema mara nyingi inakuja katika witr. Witr maana yake 21, 23, 27, 29. Lakini sio kila mwaka yuko 27, sio hivi. Huenda 27 inakuja mara nyingi, lakini sio 27 kila siku. Sasa kama kila mwaka 27, kwani Mtume anasema tafuteni kitu ambaye inatafuta ambaye haipo? Sio hivi, hujui yuko sehemu gani. Lakini Muislamu kama anafanya juhudi na ibada 10 ya mwisho mwanzo mpaka mwisho, atamkuta Lailatul Qadr, atamkuta tu bila kuhangaika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwetu kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka inaitwa zakatul fitri, wengine ulama inaitwa zakatul badan, zaka ya mwili. Maana Ibn Umar anasema Mtume amefaradhisha kwetu zakatul fitri kwa kila Muislamu, awe kina baba awe kina mama, mdogo mkubwa, lazima alipwe au atoe zakatul fitri. Kibaba nne takriban kilo 2 na robo au na nusu, lakini ulama wanasema kama utafanya kilo 3 bora, lakini kilo 2 na robo na nusu ni sawa. Kama utazidisha kilo 3 haina shida. Na zakatul fitri inatolewa katika chakula watu wanatumia. Abu Sa'id al-Khudri anasema kulikuwa sisi tunatoa tende na ngano na zabibu kafu hii, na wala aqatalaqatni, maziwa ambaye umekausha kama inaenda kama samni. Lakini Abu Sa'id anasema ilikuwa wakati ile chakula yetu ni hii tende, zabibu na ngano na samni ambaye kama Blue Band imekausha. Hii ilikuwa chakula yetu. Leo chakula yetu nini jamani? Mchele, sio ngano, sembe, ngano mzima mzima. Hii chakula yetu leo. Lakini katika area yetu hii watu si chakula yao ni wengi ni ubwabu wa mchele, sio hivi kuliko chakula kingine. Lakini usitoe ndizi. Ndizi hapa Dar es Salaam sio chakula rasmi, labda kama huko Bukoba kule sawa, lakini hapa sio chakula rasmi kwetu. Inatolewa zakatul fitri, ina hikma mbili kama Mtume amesema Abdullah bin Abbas katika haji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi kwanza inasafisha dosari imetokea katika somo yako. Mara nyingine imeghafilika, umetoa maneno matusi, umesema maneno ovyo, umeghafilika. Ile inakuja zakatul fitri na inasafisha, inaziba. Kama sujudu sahau, kama mtu katika sala amekosea, anafanya nini? Anasujudu sujudu mbili ile izibe ile dosari. Na zakatul fitri vile vile inaziba ile somo yako wewe kama umefanya umekosea. Faida ya pili au hikma ya pili zakatul fitri, tu'matan lilmasakin, chakula ya maskini siku ya Eid, na wao asihangaike, na wao wapate riziki siku ya Eid. Hii faida yake. Ama hadithi mashhur, zakatul fitri kama hujatoa somo yako yuko yani imeng'ang'ania hii mbingu na ardhi, haikubaliki mpaka utoe zakatul fitri. Hii hadithi sio sahihi, sio sahihi kabisa. Zakatul fitri kila mmoja atoe yeye. Wewe baba unatoa kwa nafsi yako na watoto wako ambaye hajabaligh. Hata mtoto amezaliwa mchanga lazima utoe. Mke wako wewe lazima wewe utoe. Ulama wamekhtalafiana, wako ulama wanasema wewe unatoa wewe, maana mke wako yuko chini yako. Wako ulama wanasema mke wako na watoto wako wamebaligh, wewe sio lazima utoe, kila mmoja atoe yake. Maana hii zakatul fitri ina connection moja kwa moja nini? Somo yao. Kama kila mmoja amefunga somo yake baki yake, imelazimika afunge, na kila mmoja alazimika atoe zakatul fitri, na zakatul fitri ina connection na somo. Isipokuwa kama mke wako hana uwezo, watoto wako wabaligh hawana uwezo, wewe baba una uwezo kumtolea kwa ihsani, lakini mpaka mjulishe. Hii kauli mimi nakubali naye. Wako ulama anasema mke wako utalipa wewe. Wote kauli mbili sahihi kama unachukua kauli yote, lakini mimi naona mke yeye anatakiwa atoe, mume sio lazima amtolewe. Kama anafanya ihsani hamna shida. Umeelewa Mazinge? Vile vile ndugu zangu Waislamu, kutoa zakatul fitri ina wakati mbili. Wakati bora zaidi ambayo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa anatoa, Mtume alikuwa anatoa zakatul fitri siku ya Eid baada kusali salat al-fajr, kabla ya sali sala al-Eid Mtume alikuwa anatoa. Lakini sisi tunaishi mji hapa, tuko mashughul, wako wanakesha kwa ajili ya salatul tahajjud, watu wamechoka, kutoa siku ya Eid itakuwa ngumu. Lakini tunatoa kabla ya Eid siku mbili.
Na hii vitendo wamefanya sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kuja katika Bukhari, Abdullah bin Umar na Umar Khattab walikuwa wanatoa zakatul fitr kabla ya Eid ya siku mbili. Sasa kabla siku mbili kutoa sio mbaya. Je, inaweza kutoa hela, fedha? Na wengi wanapenda hivi. Ulama uljumhur, yani asilimia 90 au 85 ulama zetu wakubwa, madhehebu tatu, madhehebu nne tunayo sisi Ahlus Sunna. Madhehebu tatu wanakubali chakula tu, pesa huwezi kutoa. Ambaye huyu ni Imam Malik, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal. Hawa watatu wanasema haifai mtu atoe chakula, atoe pesa, lazima atoe chakula tu. Abu Hanifa anasema chakula sawa, Mtume kaamrisha, lakini pesa hamna shida. Kauli na nguvu mimi naona ndugu zangu, niko na ulama hawa watatu. Kwa nini? Mtume sallam ameagiza chakula wakati fedha ipo, hela ipo. Na kuulizeni swali, zakatu ya mali wakati Mtume ipo hamna? Kutoa zaka kwa fedha, hela ipo hamna? Ipo. Kwani Mtume kaacha hela asema toeni chakula? Kuchagua Mtume sallam chakula ina lengo yake, zake usiende kinyume lengo ya Mtume Muhammad sallam. Wengine na falsafa, shehe, unajua watu wengine na umma watakununua nguo ya Eid watoto wake, sasa mchele atapeleka wapi? Jawabu langu masala khilafia, mimi silazimishi mtu rai yangu, lakini nakujibu ifuatayo. Kwani siku ya Eid au kabla ya Eid kwamba sadaka maskini kumsaidia anue nguo ya watoto wake, sheria imekataza? Toa fedha kule na itoa chakula na itoa. Wewe unatoa chakula tu umegana hapa, sio ngoro birika. Ushatoa mchele hii, ametoa hela bila mchele. Toa mchele, chakula toa, na sadaka nyingine toa. Sio hivyo Waislamu? Sasa zakatul fitri kauli nguvu, mtu atoe chakula, sio fedha. Zanguni Waislamu tunaaga somo au somo anaaga sisi, lugha sahihi hivi. Maana kila mwaka somo inakuja tu, muda yake yeye anakuja, wala haikosekani, isipokuwa dunia tu imeisha, imesimama kiyama. Nitakiwa sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba nimesahau, kabla hujaenda salatul Eid al-Fitr, sunna hii sio lazima, sunna inapendeza mtu ale tende tatu ili aoneshe yeye leo mimi sijafunga, leo Eid. Kula tende kama una tende kitu chochote. Tofauti ya Eid al-Adha, Mtume alikuwa anajizuia chakula baada al-fajr mpaka sali Eid, mpaka achinje, baadaye anakula. Lakini Eid al-Fitr usitoke imani hata kunywa maji kama huna tende. Hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku Eid, usiku ya Eid nitakiwa ufanye takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nitakiwa watu awae takbiri, sio msikitini tu, hata barabarani unatembea, kumdhihirishe kumtakasa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mtoto yuko tumbo wa mama yake, mke wako, binti yako, dadako ana mimba, je, unaweza kutoa zakatul fitri? Sio lazima. Hadithi inasema watoto, hajasema yuko tumboni. Yule ambaye yuko ndani hatujui yukoje. Lakini Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa anafanya ijtihada, anatoa. Sasa kama mtu anafuata Uthman kutoa, hatumkatazi, lakini sio lazima. Waislamu ameeleweka. Siku chache imebaki tufanye ibada kwa bidii. Kama mtu hajatubu bado fursa ipo, rudi kwa Mola wako, Allah Ghafur Rahim, wala usikate tamaa kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.